Ficha Sura Yangu, simulizi fupi, mtunzi akiwa ni Chris Case. Unaweza kumpata kwa nambari yake ya simu 0673025050. Mwandishi wa simulizi ni Hadija Kesi. Msimuliaji wako ni mimi Director Owen kutoka hapa katika studio za Simulizi Mix. Tunapatikana kwa nambari ya simu 0677062012. Simulizi hii na nyingine nyingi zinapatikana ndani ya YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Karibu katika simulizi fupi na nzuri kweli kweli, Ficha Sura Yangu. Mwanzo wa simulizi yangu inaanzia katika kasino moja maarufu hapa jijini Dar es Salaam linalojulikana kwa jina la Lensho Park Casino. Anaonekana msichana mmoja akiwa amevaa nusu utupu usoni akiwa na mask, yani kifaa cha kuziba sura, akitumbuiza kwenye kasino kwa vidume vikipiga miruzi na kumrushia pesa zilizo kwenye mfumo wa dola. Jina la kigeni wanawake watumbuizaji kwenye makasino hujulikana kama strippers. Baada ya kumaliza kutumbuiza, aliokota pesa zake kisha akaelekea kwenye chumba cha kubadilisha nguo. You know Beatrice, today you work better than yesterday. Akimaanisha unajua Beatrice, leo umefanya kazi nzuri kuliko jana. Bosi wa Beatrice aitwaye Madam Lita alimpongeza. Thanks madam, akimaanisha asante mama. Alijibu Beatrice, take this $50 as your salary. Chukua hizi $50 kama ujira wako. Beatrice alipokea pesa na kuondoka. Siri ya uhusiano wa kimapenzi kati ya Beatrice na binamu yake Moses haukuweza kufahamika kwa wazazi wake, hata kwa mjomba wake pia. Hata kazi anayoifanya Beatrice hakuna mtu anaifahamu, hata binamu yake. Alidanganya kuwa anafanya kazi katika hoteli moja maarufu sana hapa mjini Dar es Salaam. Unajua Beatrice, natamani siku moja nje kula chakula unachopika wewe kwenye hiyo hoteli unayofanyia kazi, mpenzi wangu. Jamani Moses baby, umeshaanza wivu eh? Ndio mama, si unajua wivu ni kidonda, afu isitoshe mtu chake bwana. Sawa, usijali, siku nitakuchukua tuende, alijibu Beatrice. Yalikuwa ni mazungumzo ya faragha kati ya Beatrice na binamu yake Moses. Wakati wakiendelea kuzungumza, ghafla simu ya Beatrice ikaita. Alipotazama aligundua anayepiga ni bosi wake Madam Lita. Kabla hajaipokea, alitazama kwanza saa yake mkononi. Oh my God, nimeshasahau kama leo natakiwa niingie usiku. Beatrice alimwomba mpenzi wake Moses waondoke. Baby, we have to go, akimaanisha baby, tunatakiwa kuondoka. Okay, basi Beatrice pamoja na mpenzi wake Moses waliweza kuondoka. Beatrice alichelewa kufika kazini siku ile na ilipelekea kufokewa sana na bosi wake. This is the first and last warning. Ukichelewa kazini na kufukuza kazi, akimaanisha hili ni onyo lako la kwanza na la mwisho, alisema Madam Rita. Sawa madam, nimeelewa. Moses alikuwa ni mpenzi sana wa kufuatilia majarida mbalimbali hususan yenye picha za utupu, Notes Pictures. Pia alikuwa anapenda sana kutazama video za ngono, yani X. Alikuwa anapenda kumfuatilia msichana mmoja aliyefahamika kwa jina la Treasures. Labda nikupe siri tu. Treasures ni Beatrice ambaye ni mpenzi wake na alikuwa akijihusisha pia katika biashara ya kucheza video za ngono. Na mtandao wake maarufu ulijulikana kwa jina la hidemyface.com. Moses hakuweza kumtambua kutokana na kuficha sura yake. Video zake nyingi za ngono na majarida yake yalikuwa hayaonyeshi sura yake. Kevin, unajua napenda sana video za ngono za huyu maraya. Anajua sana, hebu cheki. Moses alikuwa akijaribu kumuonesha rafiki yake Kelvin video za ngono alizocheza Treasures. Unatamani sana kukutana naye? Aliuliza Kelvin. We, yani kukutana naye show nitakayomuonesha? Beatrice mwenyewe akasome. Si unajua show za malaya, unaenda nazo kimalaya malaya tu. Moses bwana, walijikuta wakicheka kwa pamoja. Msichana Beatrice aliwaza sana endapo binamu yake Moses akitambua ukweli kuwa afanye kazi hotelini itakuwaje. Alichokifanya, aliamua kumshirikisha shoga yake wa karibu katika swala hilo, na shoga yake akamwambia asijali na aondoe wasi, kwani ataweza kumsaidia katika hilo swala.
Shoga yangu, mbona swala dogo tu hilo? Mimi si unajua nafanya kazi katika hoteli, hivyo nitampanga bosi wangu ili uwe kama unafanya kazi pale, sikutaka kuja na Moses. Da, rafiki yangu Monica, utakuwa umenistiri sana yani. Unajua jinsi gani ninavyompenda Moses na sihitaji kumpoteza. Mazungumzo kati ya Beatrice na shoga yake yalikuwa yakifanyika kwa njia ya simu. Wakati huo Beatrice alikuwa yumo kwenye chumba chake cha kubadilishia nguo akijiandaa kwenda kukutana na wageni wa kizungu alioambiwa na bosi wake. Bosi wake Madam Lita alipokea ugeni huo mara baada tu ya wazungu wao kupenda video za ngono za Beatrice. Hello Peter and Gabby, meet my employee Beatrice, she's the one you saw from our Nodi website. Habari Peter na Gabby, kutana na mwajiriwa wangu Beatrice ambaye ndo mlimuona katika tovuti yetu. Okay, thanks. Wote waliitikia wakisema sawa, asante. Waliweza kuzungumza mengi na nia na madhumuni ni kuja kuingia mkataba wa kufanya kazi kati yao na Beatrice. Mkataba huo ulikuwa unazungumzia Beatrice kufanya ngono kinyume na maumbile ili hali yeye hajawahi kufanya hata mapenzi ya aina hiyo. We want her for an sexy project. Beatrice alishangaa sana na kuweza kuamini, ingawa mkataba wake unasema ni lazima afanye kila kitu atakachoambiwa. Da, hii kazi ambayo imeshaanza kuwa ngumu. Nikisema nikatae nitakuwa nimevunja masharti ya mkataba wangu. Nitakiwa nilipe faini na hela nitazitoa wapi mimi? Hayo yote yalikuwa ni mawazo ya Beatrice. Ilimbidi tu akubali kwa kuwa hakuwa na namna. Do you agree? Umekubali? Yes, I agree. Ndio, nimekubali. Basi zilichukuliwa karatasi za kusaini mkataba, kisha Beatrice akadondoka saini. Projekti hiyo inasemekana Beatrice alitakiwa kusafiri kwenda Marekani kwa ajili ya kucheza video hizo. Hivyo alipewa wiki 2 za kujiandaa, na baada ya kutoka pale Beatrice aliona ni vyema aende kwa mpenzi wake Moses ili kujifariji na kupunguza mawazo. Alipofika alikuta mlango wa Moses ukiwa haujafungwa. Alijua kwa vyovyote vile atakuwa hajatoka. Alifungua na kuingia ndani, na alipoingia hakumkuta, ila alisikia tu kelele za maji bafuni, akahisi atakuwa anaoga. Basi alichokifanya Beatrice akafunga mlango kisha akavua nguo zake zote na kujitupa kitandani, na lengo la Beatrice siku hiyo ilikuwa ni kufanya mapenzi na binamu yake Moses ambaye ni mpenzi wake. Na alipokuwa pale kitandani alichukua remote ya runinga, nikimaanisha TV, na kuiwasha. Baada ya kuiwasha, kuamini macho yake alichokiona. Aliona video ya ngono aliyocheza yeye, na Beatrice alishituka sana mithili ya swala kaona simba. Ina maana Moses hajanitambua kweli? Alafu sijajua kama anaangalia hizi video. Alibaki kujiuliza maswali mengi mwenyewe Beatrice pale kitandani. Ghafla alivyotupa macho pembeni akutana jarida lenye picha yake ya utupu, na jarida lilikuwa limeandikwa The Treasures to Become a Superstar on Anosexy. Maana yake ni kwamba Treasures anakuja kuwa maarufu kwenye ngono za kinyume na maumbile. Jarida ambalo lilikuwa limechapishwa kwa ajili ya kutoa ushawishi kwa watu. Ghafla wakati akiendelea kutazama, ghafla Moses akaja akiwa amevaa taulo tu, na alipofika akagundua mpenzi wake alishaona ile video ya ngono. Hivyo alichokifanya Moses ikabidi azuge kwa kumwambia Beatrice, naomba leo mpenzi wangu tufanye mapenzi kwa kuangalia hiyo CD, nikukunje kama huyo dada. Moses alikuwa akimwambia Beatrice kwa mzaa bila kujua alikuwa kwenye hali gani. Beatrice aligundua kuwa Moses hakuweza kumtambua yule dada aliyecheza kwenye ile video ni yeye kutokana na kuvaa mask, kifaa cha kuziba sura. Sawa baby, alijibu Beatrice. Kazi ikaanza kupeana marove pale kitandani. Kweli Beatrice alionyesha ufundi wote kwa kufuata staili za kwenye ile CD ya ngono. Alijifanya kukataa baadhi ya staili na kuficha ili asijulikane kuwa ni fundi sana na yeye ndiye mhusika wa ile CD. Moses akamwambia, mke wangu, weka mguu hivi juu ya ukuta na utaweza tu, kwani dada yule amewezaje? We ushindwe? Baby, hiyo mimi siwezi bwana. Ilikuwa ni patashika nguo kuchanika katika ligi ya mapenzi baina ya wapenzi wawili waliozoeana sana kikamilifu. Ndani ya dakika 45 Moses akapata bao la kwanza, wakati wa Beatrice alikuwa akijaribu kurudisha mashambulizi kutokana na mchezo kukolea. Beatrice alijitahidi kuzungusha nyonga zake kwa mikogo, hali iliyopelekea ndani ya dakika 90 mpira kuisha bila kupatikana mshindi, kwani wote walitoka ngoma draw. Ila uko vizuri mama, na kusubiria raundi ya pili, alisema Moses. Kauli ile ilimfanya Beatrice akumbuke kitu. Aliona ni bora ukuta wake wa nyuma uvunjwe na mpenzi wake aliyempenda kuliko kwenda kuvunjwa na wazungu waliompa mkataba. Hapa inabidi ni mrubuni Moses atoe bikira yangu ya nyuma. Sijui atakubali. Alikuwa akiwaza Beatrice jinsi ya kumwingia. Baby, ulishawahi kula kisafu cha kopo? Beatrice alimuuliza Moses swali. Kisafu cha kopo ndio nini? Moses alishangaa. Unajua Beatrice alikuwa ni mtoto wa Kitanga, hivyo maneno mengi ya Kitanga alikuwa anayajua. Ah, baby na wewe, kisafu cha kopo ni huko nyuma, alisema Beatrice huku akionyesha kidole chake nyuma ya msambwanda wake. We, Beatrice wewe, hiyo mchezo umejuaje? Alianza kupata hofu Moses. Aha, darling, mimi sinaga tu kwenye X, nasikiaga ni nzuri ila naogopa. Sasa kama naogopa kwa nataka tufanye? Aliuliza Moses. We nawe, sinajaribu tu. Huwezi amini ndugu msikilizaji, siku zote ule msemo usemao mama yetu Hawa hashindwi kumshawishi baba yetu Adamu ulikuwa ni kweli kabisa, kwani Beatrice aliweza kumshawishi Moses mpaka akakubali. Baby, tumia mafuta, ndio mara yangu ya kwanza mwenzio. Bikira ya Beatrice kwa upande wa laini ya Tigo, hatimaye Moses alifanikiwa kuivunja kama Beatrice alivyonuia. Upande wa pili, familia ya Beatrice hapakuwa na maelewano mazuri kati ya baba yake na mama yake. Hivyo hii inatokana na baba yake Beatrice. Upande wa pili kwa familia ya Beatrice hapakuwa na maelewano mazuri kati ya baba yake na mama yake. Hii inatokana na baba yake na Beatrice kuwa mlevi na mtu mwenye kupenda wanawake na starehe. Siku hiyo usiku ulizuka ugomvi mkubwa sana kiasi cha kupelekea mzee Dickson kuondoka nyumbani kwa hasira na kumwacha mkewe akiwa analalamika tu. Mwanaume gani mlevu, kazi umalaya tu. Sasa nenda na usirudi. Mr. Dickson alitoka kwenda kwenye kasino ambalo anafanya kazi binti ya Beatrice, lakini yeye hafahamu, anajua mwanae anafanya kazi hotelini. Siku hiyo ilikuwa ni Friday night, yani usiku wa Ijumaa. Kwa kawaida kuna kuwa na ma DJ mbalimbali wanaoshindanishwa kupiga mziki. Pia kuna kitu kinaitwa Darkness Night, maana yake ni mapenzi ya gizani. Yaani mteja anaingia kwenye chumba chenye giza kisha analetwa malaya atakayefanya naye mapenzi bila kuonana. Siku hiyo Mr. Dickson aliona ni vyema sila zake akazipoteze huko, kwa kuwa yeye mwenyewe alikuwa anapenda kumfuatia Treasures kwenye mitandao ya ngono na alijua sehemu ile ndipo anapopatikana. Aliona ni bora achague picha yake. Basi aliingia kwenye chumba akavua nguo zote na kupanda kitandani, kisha baada ya dakika chache taa ilizimwa na akaja Beatrice. Beatrice kwenye upande wa kazi yake alikuwa hataki masiara. Hakutaka masiara hata kidogo, kwani anazungusha nyonga kama hana akili nzuri. Pia anajua kulalamika, ukiwa una uroho unaweza kujikuta unatapika maziwa bila ya kutarajia. Basi Mr. Dickson alilipa hela na kupiga show mpaka asubuhi na yule msichana, lakini hakujua kama ni mwanae. Vile vile Beatrice hakujua kama kafanya mapenzi na baba yake mzazi. Ilipofika asubuhi, Beatrice alikuwa wa kwanza kuamka. Wakati huo Mr. Dickson alikuwa bado amelala kutokana na kunywa pombe nyingi ukichanganya na mechi aliyopiga usiku kucha. Kwa kuwa ilikuwa ni asubuhi na watu mnaweza kuonana na mwanga kuwepo, basi Beatrice alishangaa sana baada ya kuvuta shuka la mteja wake ili kumjua. Alishangaa sana baada ya kumuona ni baba yake mzazi. Mama yangu, baba! Alishtuka Beatrice nusura azimie. Basi Beatrice baada ya kushtuka ilibidi anyanyuke kwa haraka kutoka pale kitandani, kisha akachukua kifaa chake cha kuziba uso, yani mask, na kisha akakivaa. Zile kelele zilisababisha Mr. Dickson aamke, na kwa bahati nzuri alimkuta Beatrice ameshaziba sura yake. Oh, we mrembo, jana ulinipaje utamu? Mr. Dickson aliongea. Beatrice hakuweza kuendelea kubaki pale, ilimbidi aondoke na kuelekea kwenye chumba chake maalum cha kubadilisha mavazi. Aliingia bafuni na akaanza kuwaza kitu alichokifanya na baba yake mzazi usiku. Alilia sana. Beatrice alioga na kisha akaenda kwa bosi wake na kuchukua ujira wake na kisha kuondoka kwenda nyumbani.
Alipofika nyumbani alimkuta mama yake, alimsalimia lakini hakuitikia. Sababu za mama yake kutoitikia salamu yake ni kwa sababu mumewe kalala nje siku ya jana baada ya kugombana sana. Mama, nakusalimia, alisema Beatrice. Nimekusikia, hebu nipishege mimi hapa. Mama yake Beatrice alikuwa na hasira sana, na baada ya muda baba yake Beatrice na yeye akawa amewasili. Alipofika hakumsemesha chochote mkewe, alipitiliza moja kwa moja mpaka chumbani. Alivyokuwa amerudi mkononi alikuwa ameshika bahasha ya kaki iliyokuwa imejaa pesa nyingi tu. Alifika chumbani akaingia kuoga na zile pesa aliziweka kwenye dressing table, na mke aliingia ndani na alipotazama kwenye dressing table aliona ile bahasha, akaifungua na kuchungulia kitu kilichopo ndani. Alifurahi sana kuona zile pesa. Mama yake Beatrice alikuwa anapenda sana pesa, hivyo hata kama akigombana na mumewe akiletewa pesa tu hasira zote zinamuisha. Baada ya kuona zile pesa, alichokifanya ni kujibebisha kwa mumewe. Basi alivua nguo zake na kisha yeye akaingia bafuni. Mumewe alistaajabu sana kulikoni mkewe amekuja kuoga na yeye, angali jana aligombana sana usiku kupelekea yeye kuondoka na kulala nje. Mke wangu, mbona simuelewi? Yaani nimelala nje alafu aonyeshe ishara yote ya kukasirika. Mume wangu, nimekumisi jamani, aliongea kwa sauti ya mahaba mkewe Dickson, na alikuwa yuko uchi wa mnyama kama alivyozaliwa. We, jogoo wa Mr. Dickson hakuchelewa kuwika ukizingatia alikuwa hajakutana na mkewe siku kadhaa kutokana na kukwazana. Mr. Dickson hakufanya makosa. Alimsogelea kisha akachukua mikono yake na kuizungusha kwenye makalio yake na kuanza kuyaminyaminya huku akipeleka midomo yake midomoni kwa ajili ya kupata juisi ya moto. Wakati yote hayo yakiendelea, Beatrice alikuwa chumbani kwake. Sasa kwa bahati mbaya mlango wa wazazi wake ulikuwa hujafungwa, hivyo alikuwa akisikia kila kitu kilichokuwa kiendelea bafuni. Alianza kuvuta kumbukumbu alivyokuwa na baba yake kule kasino wakipeana utamu. Alikuwa anavuta taswira kuhusiana na mtalimba baba yake jinsi alivyokuwa akipelekewa. Yani mama anafaidi. Akajikuta akijisemea mwenyewe Beatrice, nitafanya juu chini ili nihakikishe narudia kufanya mapenzi na baba. Aliendelea kujisemea. Oh, baby, jamani, tamu mume wangu. Hapo hizo ni kelele zilizozidi kumpagawisha Beatrice kule chumbani kwake. Ukweli Mr. Dickson alikuwa akifanya mapenzi na mkewe, lakini alikuwa hana hisia kabisa. Hisia zake zote alikuwa akizipata kupitia kumbukumbu alizofanya mapenzi na yule msichana aliyevaa maski. Hali ile ilimfanya wazungu wake wachelewe sana kabisa kufika kutoka airport. Mawazo yote yalikuwa ni kurudia ule mchezo na yule msichana kwa siku nyingine. Siku iliyofuata ilikuwa ni Jumapili na Mr. Dickson huwa anapumzika kwenda kazini, ila mke wake huwa anatoka na kwenda kwenye masuala yake ya vikundi vya kina mama vya ujasiriamali. Beatrice, mimi natoka. Hakikisha unafanya usafi ndani kote na kisha utamwandalia babako breakfast, yani kifungua kinywa, alisema mama yake Beatrice alipokuwa akiondoka. Sawa mama, nimekuelewa, alijibu Beatrice. Beatrice aliona sasa ndio muda mwafaka wa kumteka baba yake. Alichokifanya, aliingia ndani kisha alivua nguo zake na kubaki na kanga moja tu kwa akiwa na kufuli lake aina ya bikini. Alitoka kisha alichukua ndoo na kuanza kudeki sebuleni, jikoni, ukumbini, na alipomaliza hapo alisikia mlango wa baba yake ukifunguliwa na akajua ameshaamka. Basi alitoka na kwenda kudeki kwenye korido ya vyumbani. We Beatrice, umevaje hivyo? Alishtuka Beatrice baada ya kusikia sauti nzito ya baba yake ikitokea nyuma ya makalio yake pindi alipokuwa ameinama. Ah, shikamoo baba. Marhaba, ndio umevaje hivyo leo? Kwani una nguo? Hapana baba, nguo zangu chafu na ndio nilikuwa najipanga nikazifue. Sawa, alijibu baba yake. Ile anataka kupita, ghafla akatokea mende akapita miguuni mwa Beatrice kupelekea Beatrice kuruka mpaka ile kanga ikafunguka na kubaki wazi. Baba, mdudu! Alivyoshtuka alijikuta akimkumbatia baba yake. Beatrice, nini wewe? Ona sasa, nilikwambia kuhusu nguo uliyoivaa. Alikuwa akiongea Mr. Dickson kwa macho yake yote akimtoka baada ya kuona kitumbua cha mwanae kilichokuwa kimefichwa kwenye kufuli ya Beatrice. Hebu toka, nenda katafute nguo yote iliyovae.
Mr. Dickson alimfukuza Beatrice aende chumbani akatafute nguo ya kuvaa. Ah, baba naye hata ile ninachokihitaji, yaani amuonesha kila kitu afu anielewi tu. Alichukia sana Beatrice. Basi Mr. Dickson aliingia bafuni akaoga kisha akajiandaa kwa kutoka. Akiwa yupo chumbani alipigiwa simu na rafiki yake aliyempeleka kwenye ile kasino. Oya John, hapa nataka nitoke niende kule kwenye ile kasino nikapiga shoti na yule mtoto. Kwani kanipagawisha balaa yani. Wakati akiwa anazungumza kumbe Beatrice alikuwa amesikia. Alichokifanya na yeye aliingia bafuni kisha akaoga. Baada ya muda akatoka. Beatrice, mimi natoka mara moja, nitarudi usiku. Kama utakuwepo akirudi mama yako utamwambia. Au kama utatoka. Kabla hajamalizia kusema Mr. Dickson, Beatrice alidakia. Baba, mimi pia natoka. Naenda kwa rafiki yangu Pendo, labda umpigie tu simu mwambie mama yako umetoka. Sawa, alijibu Mr. Dickson. Yaani nimekukosa nyumbani, nitakupata tu kazini, alisema Beatrice kwa sauti ya chini chini pindi baba yake akitoka. Siku hiyo ilikuwa ni show show ya kufa mtu, kwani Mr. Dickson hakulewa sana na ilikuwa ni show sio ya kupigwa usiku. Beatrice alijiamini kuwa asingeweza kujulikana kutokana na kuvaa mask, yani kifaa cha kuziba sura. Siku hiyo alifurahi kwani aliweza kuona maumbile ya baba yake kinagaubaga. Kweli baba amejaliwa aisee, alijisemea Beatrice kimoyomoyo pindi alipokuwa akishika mtandiko wa baba yake na kukaribisha kwenye nyumba yake. We mtoto una mambo, alijisemea Mr. Dickson akiwa ameanza kuchovya asali kwenye mzinga wa Beatrice. Wow, so nice daddy, alisema Beatrice. Just give me more, nipe zaidi. You kill me daddy, you kill me. Beatrice alikuwa na kijisauti fulani hivi cha wizi, hata baba yake hakuweza kuifahamu sauti ya mwanae. Kutokana na Beatrice kuvutiwa na mtalimbo wa baba yake, aliamua kukaa dog style. Alinama kwa makusudi kisha taratibu alikamata mtalimbo wa baba yake na kuupitisha sehemu tofauti. No, sio huko, alijisemea Mr. Dickson, lakini wakati huo ulikuwa umeshaingia. Acha tu sijari, alijibu Beatrice. Mr. Dickson hakuweza kusema chochote kwani alikamatwa na michezo ya dada mva maski. Mchezo huo ulikuwa ukiendelea siku hadi siku, hali hiyo iliyopelekea Beatrice kupoteza mapenzi kwa binamu yake Moses. Moses alikuwa akipiga simu, Beatrice alikuwa hapokei, muda mwingine alipokea na kumwambia yuko busy sana. Na safari ya kwenda Marekani kwa Beatrice ilifika na alijiandaa vizuri. Siku iliyofuata Beatrice alihitaji kwenda kuchukua vipimo. Ukweli aliweza kupima vipimo vyote na hakuwa na ukimwi, kasende wala gonolea. Unajua wanawake wa aina hii huwa wanajua sana kujilinda. Tatizo lililokuja kutokea ni kwenye kipimo kimoja tu cha ujauzito. Tumechukua vipimo vyote na tumekuta uko safi, ila hongera kwa kipimo kimoja, alisema dokta aliyekuwa anachukua vipimo. Kipi tena? Aliuliza Beatrice huku akiwa ameingiwa na wasiwasi. Una ujauzito. Nini? Alishangaa sana Beatrice. Basi Beatrice alishangaa sana kutokana na majibu yale ya vipimo. Alichokifanya, alitoka pale kisha akaelekea moja kwa moja mpaka ofisini kwa bosi wake. Lengo lake ni kwenda kumwambia ukweli, pia ikiwezekana atoe hiyo mimba. Alifika mpaka ofisini kwa Madam Lita, aliingia ndani na kumsalimia kisha akaketi na kuanza kumwambia bosi wake, Boss, I have a problem. Akimaanisha bosi, nina tatizo, alisema Beatrice. Just tell me Beatrice my love. Niambie tu Beatrice mpendwa wangu, alijibu madam. I am pregnant. Ilibidi amwambie ukweli kuwa ana mimba. Nilivyomwambia vile, mara nilishangaa kuona bosi akifurahi na kupiga makofi. Beatrice, that is good news. Akimaanisha Beatrice, hizo ni habari nzuri. Nini? Habari nzuri? Nilijikuta nikimuuliza kwa Kiswahili bosi wangu. Yes Beatrice, it's a good news to hear because you have a project concerning pregnant sex from your agreement within 7 to 8 months which you signed. Aliniambia kwamba ni habari nzuri kwani natakiwa kucheza video za ngono nikiwa na mjamzito wa miezi 7 au 8, hivyo sikutakiwa kuitoa hiyo mimba. Beatrice alizidi kuchoka, alijihisi kupata homa ghafla. Hivyo huyo madam anajua mimba ni ya nani au anaongeongea tu? Beatrice alikuwa akimtazama Madam Lita akijichekesha chekesha pale ofisini.
Nilimuuliza swali hili. Madam, I'm going to do this job within 7 to 8 months. Madam, ina maana naenda kufanya hii kazi ndani ya muda wa miezi 7 hadi 8? Yes, alijibu madam. Ukweli ingekuwa hiari yangu ningetoa mimba, sema mkataba unanibana nitafanyaje? Najua pia hii mimba sio ya Moses, itakuwa ni ya baba yangu tu. Maana siku niliyokuwa nikifanya mapenzi na Moses, binamu yangu, huwa siwi kwenye siku za hatari. Ila siku ya mwisho nilifanya mapenzi na baba yangu ndio nilipata hii mimba. Nitakachokifanya nitambambikizia hii mimba Moses, najua hatokataa kwa jinsi anavyonipenda. Hayo yote yalikuwa ni mawazo ya msichana Beatrice pindi alipokuwa akiambiwa na bosi wake Madam Lita kuwa asitoe hiyo mimba. Alimkubalia bosi wake na kisha akatoka pale ofisini na kuelekea nyumbani kwa binamu yake ambaye ni Moses, na lengo lake lilikuwa ni kumwambia kuwa ana mimba yake. Alifika kwa Moses na alichokifanya alifungua tu mlango na moja kwa moja mpaka ndani, na alichokiona hakuamini macho yake. Ha? Moses, what are you doing? Hey, Moses, unafanya nini? Moses alikuwa yupo na mwanamke mwingine kabisa akifanya naye mapenzi. Beatrice alipofika aliwafumania. Mwanamke mwenyewe ni rafiki na shoga yake mkubwa Beatrice. Pendo, kweli ni kutembea na boyfriend wangu? Aliuliza Beatrice. Kabla Pendo hajajibu chochote, Moses alidakia. Nani boyfriend wako? Utakuwa umechanganyikiwa wewe. We, si ulikuwa busy na mambo yako? Endelea mambo yako, achana na mimi. Moses alikuwa amechukia kipindi kile alipokuwa akimtafuta Beatrice afu akawa anamletea mapozi, mara simu akimpigia sipokee. Sawa Moses, lakini nimekuja kukuambia kuwa nina mimba yako. Nini? Eti na mimba yangu. Naomba unitokee, nenda kaipeleke hiyo mimba kwa bwana wako, sio mimi. Alijibu Moses kwa kebehi huku akimvuta Pendo na kumkumbatia. Come on baby, hold me. Sogea mpenzi, nikumbatie. Roho ilimuuma sana Beatrice. We nawe si uondoke, mtu hakutaka unalazimisha, ina huu, alisema Pendo kwa dharau pindi alipokuwa ameegamia kifua cha Moses. Alafu nawe malaya, siongee na wewe, umenisikia? Alijibu Beatrice kwa hasira sana. Moses alipoona Beatrice ameanza kuja juu, ilibidi atumie nguvu kumtoa pale chumbani kwake. Wewe subiri nitakachomuonyesha upendo, hata kuja kunisahau katika maisha yake. Maneno hayo aliongea Beatrice alipokuwa akitoka nyumbani kwa Moses baada ya kufukuzwa. Alienda nyumbani kwao na alipofika aliwakuta wazazi wake wakiwa sebuleni wameketi katika mkao wa kimaaba huku wakitazama runinga TV. Beatrice aliwapita kama hajawaona vile bila hata kuwasalimia. We Beatrice, tabia gani ya kutupita bila kusalimia? Alimgombeza mama yake. Ah, nisamee mama, nimepitiwa. Shikamoo mama. Nisamee mama, nimepitiwa. Kazi kuwaza wanaume tu. Unaleta jeuri wako alafu unataka kusema umesahau? Alibana pua mama yake kisha akaanza kuegeza maneno ya binti yake. Mr. Dickson ilibidi arakie. Ma Beatrice, achana naye huyo. Basi Beatrice hakuongea chochote, ilibidi aingie zake ndani. Kesho yake asubuhi Beatrice alilala mpaka kuchelewa kuamka wakati sio kawaida yake. Mama yake alienda chumbani kwake na kumgongea. We Beatrice, hivi una matatizo gani wewe? Mwanamke mzima unalala mpaka sasa hivi? Hebu amka huko. Naamka mama. Basi siku hiyo mama yake Beatrice ndio alifanya kazi ya nyumbani na kisha aliandaa chai. Baada ya muda familia yote ilikusanyika sehemu ya kulia chakula, yani dining hall. Wakati wakiwa na kunywa chai, mama yake Beatrice alikuwa akimtazama Beatrice kwa umakini kwenye ulaji wake na kugundua kitu. Beatrice alichukua mkate na kuchovya kwenye chai. Alivyopeleka mdomoni, ghafla akanyanyuka kwa haraka huku mkono wake akiwa ameupeleka mdomoni na kukimbilia nje kwenda kutapika. Baba Beatrice, tayari. Mama Beatrice alimwambia mumewe aliyekuwa ametoa macho akimtazama mwanae. Tayari nini? Aliuliza. Tayari nini? Mjamzito huyo, wewe hujui kusoma hata picha pia huoni? Alijibu mama yake Beatrice kwa msitizo. Maneno aliyokuwa ameyasema mama yake Beatrice wala hajakosea. Alifanya uamuzi wa kumchukua Beatrice kinguvu na kwenda naye hospitalini kupima. Majibu yalivyotoka ni kweli mjamzito. Sasa taarifa baada ya kuzipata baba yake, wehe, ilikuwa ni msara kwa Beatrice. Nimekwambiaje, hapa nyumbani kwangu sitaki kuona mpaka uniambie ujauzito ni wa nani. Mr. Dickson aliwaka. Yaani huyo mzee angejua mimba ni ya kwake alafu ananifokea hivi. Sijui niseme ila nitaonekana mwendo wazimu kabisa yani. Beatrice alianza kuwaza sasa atafanyaje. Moses naye mimba ameikataa. Nikifukuzwa hapa nyumbani nitaenda kwa nani sasa? Beatrice aliwaza mengi sana. Alichokifanya akasema, sawa baba, Mimi nitamleta huyo mwenye ujauzito. Beatrice alitukanwa sana mama yake. Aliingia zake ndani na kisha baada ya dakika chache alitoka na kwenda zake pasipojulikana. Alielekea bichi kupoteza mawazo na alikaa akaanza kufikiria kipi cha kufanya. Yaani huyo mzee anajifanya mjanja. Ngoja sasa, siwezi kupata tabu na ujauzito, alisema Beatrice, na akachukua simu yake kisha akaweka laini nyingine ambayo hakuna mtu anaifahamu, kisha akamvutia waya baba yake. Halo, nani mwenzangu? Aliuliza Mr. Dickson. Mimi ni Treasures, yule dada wa kasino, na nilikuwa na habari njema kwako. Oh, mrembo, niambie, umepata wapi namba yangu? Usitaki kujua. Kitu kilichofanya nikupigie ni kutaka kuambia kuwa na ujauzito wako. Eti nini? Alishangaa Mr. Dickson, lakini kwake ilikuwa ni jambo la furaha. Yaani hilo ni jambo jema sana kwangu mrembo. Mimi niko radhi nimwache mke wangu nikuoe wewe mtoto mzuri. Beatrice akaona sasa kama movie ya maigizo. Mimi nilijua atakuwa na wasiwasi kuhusu mama, lakini amefurahia na anasema yuko radhi anioe sasa. Beatrice akaona sasa kama movie ya maigizo. Mimi nilijua atakuwa na wasiwasi kuhusu mama, lakini amefurahia na amesema yuko radhi anioe. Sasa nitafanyaje mimi? Najuta kufanya hii kazi aisee. Alijilaumu sana Beatrice. Beatrice aliona baba yake anazidi kumchanganya na alichokifanya alimwambia hivi: sikiliza we mzee, mimi mimba nataka niitoe, kwani bosi wangu ameniambia kama nisipoitoa basi kazi atanifukuza. Mr. Dickson kusikia vile ilibidi aanze kumbembeleza Beatrice. Hapana, usitoe hiyo mimba, mimi niko tayari kuihudumia. Wewe sema nini unataka, mimi na pesa na hakika mtoto wetu hatuweza kupata taabu. Maneno ya Mr. Dickson yalizidi kumvuruga sana Beatrice na akawa anafikiria, yaani kosa langu mimi ni kufanya mapenzi na baba bila yeye kujua, kutokana na kuvaa kifaa cha kuziba uso wangu. Anasema yupo tayari kunioa. Hivi akijua kama ni mwanae aliyenipa mimba hii itakuwaje? Alianza kufikiria kitu cha kufanya. Hapa cha kufanya ni kumkubalia tu kuwa sitoitoa hii mimba, nimlie hela, na endapo akihitaji tuonane nitamwambia sitoweza kwani nasafiri kwenda Marekani kuwasalimia ndugu zangu. Najua nikimwambia hivyo atakosa muda wa kuja kuniona pale ofisini. Beatrice baada ya kupata wazo hilo akamwambia, mimi nimekuelewa, lakini kabla hujasafiri nilikuwa naomba kwamba tukutane mara ya mwisho hapo ofisini kwako, kwani nimekumisi sana mpenzi wangu. Nitakuja na kiasi cha pesa nitakukabidhi ikakusaidia pindi utakapokuwa umesafiri. Maneno hayo aliongea Mr. Dickson baada ya Beatrice kubali kutoitoa ile mimba. Beatrice alivyosikia swala la pesa alikubali kukutana na Mr. Dickson ili afanye naye mapenzi mara ya mwisho kabla hajasafiri kwenda Marekani. Sawa, nimekuelewa. Wewe njoo kasino utanikuta nikupe utamu, alijibu Beatrice. Majira ya saa 4 usiku Mr. Dickson alikuwa amewahi kufika kwenye ile kasino. Alikuwa na jambo lake ambalo alikuwa akitaka kulifanya. Alikuja na kamera kisha akamtafuta mtu anayefanya usafi kwenye vyumba vile vya kufanyia ukahaba. Alimpa na kisha alimpatia pesa. Naomba hii kamera, nenda kwenye kile chumba namba 3 ambacho anapenda kukitumia dada anayevaa mask. Mr. Dickson alifanya hivyo kwa lengo la kuhitaji kumfahamu msichana anayefanya naye mapenzi na kumdatisha ni nani na uzuri wake upoje. Basi yule mfanya usafi alifanya kama alivyoagizwa na kwenda kuitega ile kamera kwenye kabati la nguo akielekezea kwenye kitanda. Ilikuwa sio rahisi kwa mtu kuiona ile kamera. Mida ilipofika, Beatrice aliwahi kuingia mule kwenye kile chumba kabla Mr. Dickson hajaingia. Alipofika alikuwa amevaa maski. Yaani huyo mzee kanogewa na penzi langu ina maana, yaani huyo mzee kanogewa na penzi langu ina maana mama hamlizishi au? Sasa leo nitampa utamu wa mwisho na anipe hizo pesa alizoahidi kunipa. Beatrice alikuwa akijiongelesha mwenyewe pindi alivyokuwa mule chumbani peke yake. Basi alitoka na kisha akaelekea kwenye kabati kwa lengo la kubadilisha nguo na kuvaa nguo za mitego zenye ushawishi wa mapenzi. Alihitaji kuvua mask ili aweze kuvaa nguo nyepesi zenye kuonesha maziwa yake. Wakati anavua ile kamera iliweza kumchukua sura yake na maumbile yake yote. Baada ya dakika chache Mr. Dickson alikuja kisha wakaanza kufanya mambo yao. Show hiyo ilipigwa ndani ya muda wa masaa 3 kuanzia saa 4 mpaka saa 7. Na siku hiyo Mr. Dickson hakuhitaji kulala kwani hakutaka kumuuzi mke wake kwa sababu anaongea ongea sana. Baby, nakuomba usitoe mimba yangu. Nakupenda na mimi nipo tayari kumwacha mke wangu niko wewe.
Mr. Dickson alikuwa akitoa maneno hayo pindi mtoto mzuri Beatrice alipokuwa yuko juu ya kifua huku akiwa ameukalia vizuri msumari wa baba yake. Alikuwa akizungusha nyonga kiasi cha kumdatisha sana mzee yule. Na baada ya show kumalizika, Beatrice alitoka na kuingia bafuni kuoga. Baby, vipi? Si utoe lako usoni nikuone hata mara moja? Mr. Dickson alimwambia Beatrice. Beatrice alishtuka. Hapana, utaiona siku nyingine, sio leo. Basi Mr. Dickson hakuwa na wasiwasi, ingawa hakuonesha sura, maana alijua ile kamera iliyotegwa mule ndani itamuonyesha tu. Basi Mr. Dickson alimwachia Beatrice pesa kisha alitoka na kurudi zake nyumbani. Alipofika nyumbani aliweza kumdanganya mkewe kuwa kazini kulikuwa na kikao kinachozungumzia kujikinga kwa ugonjwa wa korona kwa wafanyakazi wote. Hivyo baada ya kikao kuisha, alilazimika kwenda kununua dawa, sabuni pamoja na sanitizer kwa ajili ya kuulia vijidudu mikononi. Mkewe alimuelewa. Sasa Mr. Dickson aliamua kwenda kuoga kwa kuwa alinogewa na utamu wa Beatrice kidogo na nyingi zilikuwa bado hazijamuisha. Alichukua chip aliyokuwa ameweka kwenye kamera baada ya kukabidhiwa na yule mfanya usafi aliyempa kazi. Alipomaliza tu kufanya mapenzi na Beatrice, yule jamaa alienda kuichukua ile kamera na kumkabidhi. Alichukua ile memory card kwa lengo la kupiga puchu kupitia ile video. Ile ameweka kwenye sehemu ile ya video iliyorekodiwa. Hamu yote ilikata baada ya Mungu wangu. We, ina maana nilikuwa nafanya mapenzi na mwanangu? Nguvu zilimuisha, mikono ikimlegea na kujikuta akidondosha simu chooni. Paa! Sauti ile ilimshtua mkewe aliyekuwa kitandani. Ba Beatrice, umedondosha nini huko? Ba Beatrice, umedondosha nini huko? Mr. Dickson alivyodondosha ile simu ghafla, kwa bahati mbaya umeme ukakatika, na wakati huo mkewe alishtuka na kumuuliza umedondosha nini? Amna mke wangu, nimeangusha kidude cha kuwekea sabuni, alijibu Mr. Dickson huku akiwa anaokota simu yake kwa kupapasa papasa chini kutokana na giza. Ilipodondoka, betri pamoja na memory card vilitoka. Alifanikiwa kupata betri tu, lakini hakujua kama memory card ilikuwa imetoka pia. Basi alitoka bafuni na kuweka simu yake kwenye dressing table. Vipi mume wangu, umemaliza kuoga? Aliuliza tena swali mkewe. Hapana, bado, nilisahau sabuni. Ilibidi adanganye kumbe alikuja kuweka simu yake. Baada ya kurudi bafuni alioga na kurudi zake chumbani kujipumzisha. Naona leo ameamua kukata umeme usiku, aliongea Mr. Dickson pindi alipokuwa anapanda kitandani. Ah, utaweza wanao, alijibu mkewe. Kesho yake asubuhi na mapema, mama yake na Beatrice ndio alikuwa wa kwanza kuamka. Mara nyingi huwa anafanya usafi chooni na bafuni akiamka. Aliingia zake bafuni na alianza kufanya usafi, kisha alikuja chooni na kumalizia. Ile anataka kudeki, ghafla akaiona memory card chini. Aliiokota na kuhifadhi, hakumwambia mumewe. Mr. Dickson aliamka na kujiandaa kwenda kazini, na alipomaliza kujiandaa alichukua simu yake kwa lengo la kuiwasha, lakini haikuwaka. Kumbe ilikuwa imeisha chaji. Hakuwa na wazo la kuifungua kutazama memory card na alijua ipo tu. Alimwaga mkewe, ila wakati anataka kuondoka mke wake akamuuliza swali. Ba Beatrice, vipi kuhusu swala ulilomwambia Beatrice kwamba mlete mwanaume aliyempa mimba? Na amefikia wapi? Maana toka mfukuze hajarudi nyumbani. Lile swali lilimpa mshtuko sana Mr. Dickson. Alichokifanya alimjibu kiufupi tu, ah, atajua mwenyewe, amlete asimlete shauri yake. Ila mimi naona umpigie simu, akija umwambie atoe hiyo mimba. Eti nini? Atoe mimba? Alishangaa mama yake Beatrice kwa kauli ya mumewe. Hapana, swala la kutoa mimba mimi siliafiki. Siliafiki hata kidogo. Nipo radhi nimsaidie kuitunza tu mpaka atakapojifungua. Tatizo lako wewe mke wangu, kila ninachoongea mimi unanikatisha tu. Sasa utaleje kiumbe kisichokuwa na baba? Alijibu Mr. Dickson. Ndio nimeshasema haitoi hiyo mimba, alikazia kwa msisitizo mama yake Beatrice. Mr. Dickson alizidi kuchanganyikiwa na aliamua kuondoka zake na kuamua kumwacha mkewe. Baada ya Mr. Dickson kuondoka huko nyuma, mkewe alikuwa akimchungulia kwa dirishani. Alihakikisha ametoka kabisa na kuondoka, ndipo alipochukua simu yake na kumpigia mfanyakazi wake anayefunga geti. Njoo haraka, umeona ameshatoka?
Njoo nikupe utamu wako. Kumbe mama yake Beatrice alikuwa akitoka kimapenzi na mfanyakazi wake getini aitwaye Po. Sawa mama, nimekuelewa. Basi Po alifunga geti na kwenda moja kwa moja hadi chumbani kwa bosi wake. Aliingia ndani kisha akafunga milango yote. Alinyoosha moja kwa moja mpaka kwenye chumba cha bosi wake, kwani alikuwa na kifahamu vilivyo. Alivyofika tu alimkuta bosi wake yupo uchi wa mnyama kama alivyozaliwa. Chachando, mapaja na utamu wote ulikuwa wazi wazi kabisa kabisa yani. Chuchukonzi, mapaja yaliyojazia mithili ya Vera Sidika. Sio siri, maana mama yake Beatrice japo umri ulikuwa umeenda, lakini sio kivile, maana alikuwa bado mbichi kabisa. Alikuwa na baby face, alafu alikuwa na zigo la kuvunja chaga misli ya Sancho World. Sikia, wewe kuwa huru na huu mwili, jitawale utakavyo. Sikia, wewe kuwa huru na huu mwili wote, jitawale utakavyo, alisema mama yake Beatrice kwa kimvuta Po kitandani kimahaba. Alimsogeza na kumpa denda lililochukua kama dakika 5 hivi, kiasi cha kumfanya mama Beatrice kuanza kutoa mihemo ya kilaina. Po huwa afanyagi makosa akiwa na boss lady wake. Alichukua mikono yake na kuanza kutomasa chucha bi mkubwa huyo. Mama Beatrice alizidi kuchanganyikiwa. Po aliona haitoshi. Alihama kutoka kwenye midomo ya Mama Beatrice na kisha ulimi wake aliupeleka moja kwa moja kwenye masikio na kuanza kuingiza na kumla mithili ya paka anavyopenda kulamba vitoto vyake. Ndani ya dakika 30 ilikuwa ni michezo ya kuandana tu kati ya Po na Mama Beatrice. Mama Beatrice naye hakuwa poa, alimlegeza Po kwani alitoka na kupeleka mdomo wake chini ya msumari wa Po na kuanza kulamba koni. Yaani laiti mmeo angekuwepo na kuona kitendo hiki, sijui angefanyaje. Tulio watu na kazi aise. Hayo ni maneno yangu jamani. Basi kila mmoja alihakikisha yupo tayari kwa tendo. Mama Beatrice alikuwa tayari ameshaloa kweli kweli. Vivyo hivyo kwa kijana Po tayari jogoo alishawika na kuanza kutoa machozi. Aliona muda huo sio wa kufanya makosa. Alichukua msumari wake kisha taratibu akakamata kiuno cha bosi wake na kuanza kuingia taratibu. Safari ikaanza ya kuelekea kwenye kilima cha mafanikio. Taratibu Po akaanza majojo yake. Alikuwa anapiga viuno kama Fally Ipupa. Hicho ndicho kitu alichokuwa akimdatisha sana mama yake Beatrice. Ui, yani Po, unajua kuna hatari kweli kweli. Alijikuta akinungunika mwenyewe kwa utamu. Laiti ningekufahamu toka mwanzo, nisingekubali kuolewa na mume wangu. Sasa hapo, ndugu msikilizaji, tujifunze kitu. Beatrice amenogewa na utamu wa baba yake, kwani anaona anamkuna vizuri. Wakati huo mkewe Mr. Dickson ambaye ni mama yake na Beatrice anaona mumewe hamkuni vizuri. Hivi wanawake mnaridhika kweli? Swali lenu hilo, nitaomba jibu mwisho wa simulizi. Baada ya muda wakajikuta wanafika kileleni na ndipo walipoanza kupiga stori tu chumbani. Baba, asante sana kwa penzi lako, alisema mama yake Beatrice. Usijali mpenzi, nipo kwa ajili yako, alijibu Po. Po alichukua simu yake na kutaka arushiwe picha na Mama Beatrice ambaye ni bosi wake. Tatizo simu yake ilikuwa imejaa, hivyo picha hazikuweza kuingia. Da, ningekuwa na memory card hapa, ningeweka niingize picha zote. Alivyosema vile ndipo alipomkumbusha Mama Beatrice kuwa aliokota memory card asubuhi bafuni wakati alipokuwa akifanya usafi. Ah, nimekumbuka. Na memory card, ngoja nikupe ujaribu, kama ni nzima basi utaichukua tu moja kwa moja. Basi Mama Beatrice alichukua ile memory card kisha akamkabidhi Po. Hebu jaribu kama itakuwa ni nzima, maana niliokota chooni wakati nikifanya usafi, mume wangu atakuwa ameitupa, alisema Mama Beatrice. Mama Beatrice hakujua ile memory card kama ina video ya mapenzi kati ya mwanae Beatrice pamoja na mumewe Mr. Dickson. Basi Po akachukua ile memory card na kuiweka. Inaonyesha ni nzima, alijibu Po. Mama Beatrice akamwambia Po, hebu weka kwenye faili tuangalie picha, au kama kuna vitu vina sehemu kubwa basi tuvipunguze ili kuwa na nafasi. Kile kitendo cha Po kuingia na kutaka kufuta baadhi ya video na picha, ghafla Mama Beatrice alisikia jikoni mboga aliyoibandika ikichemka.
Mungu wangu, baby, naunguza. Ngoja nakuja. Basi Mama Beatrice alitoka pale haraka haraka na kuelekea jikoni, huku nyuma Po akifungua sehemu ya video na kuamini macho yake kwa video aliyoweza kuiona. Ha, mama, si Beatrice huyu? Hehe. Na huyu si baba yake Mr. Dickson huyu? Kweli dunia imeisha. Mzee anakula kuku na mayai yake. Alitoa macho Po baada ya kuona ile video. Beatrice nishawahi kumtongoza akanichomolea. Mtoto anajifanya analinga sana huyu. Sasa hii video itanifanya nimpate kiulaini. Paul alizidi kujisemesha mwenyewe. Kumbe alikuwa anamtaka muda mrefu Beatrice, sema Beatrice alikuwa hataki na kumletea malingo. Alichokifanya aliona asimuoneshe kabisa ile video mama yake na Beatrice ambaye ni bosi wake na pia anatoka naye kimapenzi. Mama, mimi naona niende kaendelee na kazi kwanza, maana si unajua getini hakuna mtu pale. Paul alimwaga mama Beatrice na kuelekea getini. Sawa kibente changu, ngoja nipeke hapa, nikimaliza nitakujulisha ili uje kula, ili upate nguvu za kunikita vizuri. Alisema Mama Beatrice na hakukumbuka hata wazo la memory card tena. Mr. Dickson baada ya kufika kazini hakuwa na raha wala nguvu za kufanya kazi baada ya kutambua memory card yake haipo kwenye simu. Sasa itakuwa wapi? Nahisi na kama nimedondosha jana usiku chooni pindi nilipodondosha simu. Sasa mke wangu kama ataiona itakuwaje? Muda wote huo Mr. Dickson alikuwa anawaza tu. Siku moja Beatrice akiwa yupo zake bichi akipunga upepo, ghafla aliwasha data ili asome meseji zake. Hakuamini baada ya kuona namba ngeni ikituma video yake akiwa anafanya mapenzi na baba yake. Mungu wangu, nini hiki tena? Beatrice nusura azimie wakati akiendelea kutazama, ghafla ujumbe ukaingia kutoka kwenye hiyo namba ikisema, nahitaji milioni 10 au penzi lako. Una dakika 15 tu za kujibu ujumbe huu. Alichokifanya Beatrice alijaribu kupiga ile namba na haikupokelewa. Akajaribu tena lakini bado haikupokelewa. Beatrice akaona hana jinsi, ikabidi atume ujumbe wa kukubali baada ya kuona muda unakwenda sana katika dakika alizopewa. Sawa, nimekubali kufanya mapenzi na wewe. Beatrice hakuweza kuona kiasi cha pesa alichoambiwa kutokana na biashara kuwa ngumu. Hata ule mkataba aliosaini kwenda nje kucheza video za ngono ulivunjwa kutokana na ugonjwa wa corona. Ukizingatia wateja wake wengi wa kasino huwa wanatoka nje. Paul hakuwa mjinga, alichokifanya ni tafuta chumba na akakilipia, kisha akamtumia Beatrice ujumbe wenye maelezo yote. Sikia, utaenda Ngayoma Road, utaingia chumba namba 4. Nimeshakilipia kabisa. Sawa. Ilikuwa ni sauti ya kijana Paul akimpa maelekezo jinsi ya kufanya Beatrice. Beatrice hakuwa mpumbavu, alichokifanya alijiandaa vya kutosha, akachukua baibui akalivaa, kisha akachukua mkoba wake na kuweka dawa za kulevya na kisu. Dhamira yake ilikuwa ni kwenda kumuua kabisa huyo kijana ili pia achukue ushahidi wa video zake ili usisambae na ukamfikia mama yake. Masharti aliyopewa Beatrice ni kwamba akifika guest atajitayarisha kwa kuvua nguo zote kisha atapanda kitandani na kulala. Beatrice alifanya kama alivyoambiwa. Alifika guest na akakuta vinywaji viwili vikiwa mezani. Alipofika tu akatumia ujumbe usemao, kunywa kinywaji chochote kipendacho. Beatrice alivua nguo akaenda kuoga kisha akapanda kitandani. Baada ya dakika 15 mlango ukafunguliwa, kisha akaingia kijana Paul akiwa amevaa kininja na ameficha sura yake. Alipofika macho yake akafikia kitandani alipolala Beatrice akiwa yupo uchi wa mnyama. Kweli huyo mtoto mzuri aisee. Alikuwa ananibania dodo lake, leo nalikula kiulaini. Kitendo cha mlango kufunguliwa Beatrice alisikia. Paul alifika na kisha akachukua glasi na akamiminia maji yaliyokuwemo mezani na bila kujua kama Beatrice alishaweka madawa ya kulevya. Halafu kwenye mto alikuwa ameficha kisu. Paul akaanza kusaula nguo zake ili kuingia mzigoni ili kupata utamu wa mtoto mzuri Beatrice. Basi Paul alipanda kitandani na kuanza kumtomasa Beatrice kila sehemu ya mwili wake. Alicheza na chuchu za Beatrice na kuzinyonya, na wakati wote huo Beatrice alikuwa anatamani kweli amvue ile lake alilovaa usoni ili tu apate kumfahamu.
Hapa itabidi nionyeshe ushirikiano tu ili niweze kumuua vizuri, alijisemea Beatrice. Basi Po akamchezea vilivyo Beatrice, lakini akajikuta nguvu zikimuishia huku macho yake yakiwa yanafumba kutokana na madawa ya kulevya aliyowekewa. Hapo Beatrice akaona mdondoshe chini, kisha yeye akawa juu, akashika ikuru ya Po kwa uzuri kabisa ikiwa imeenea kwenye kiganja chake, akaipeleka mdomoni na kuanza kuinyonya. Beatrice alijikuta ametamani mpini wa Po. Hii ni kutokana na ujauzito aliokuwa nao na pia kutokukutana na mwanaume toka binamu yake Moses amkatae. Huyu siwezi kumuua kwanza mpaka nitoe hizi nyege nilizokuwa nazo nitamuua, alijisemea Beatrice akiwa bado anaendelea kulamba koni ya Po. Baada ya dakika 10 Po alikuwa hoi na jogoo lake likawa tayari limeshaanza kutoa machozi. Beatrice kuona hivyo akajiweka sawa, kisha akanyanyua juu kidogo na kuchukua mkono wake na kushika msumari wa Po na kuingiza taratibu kwenye ngome yake ambayo ilikuwa tayari imeshaloa kwa mapokeo. Beatrice hakuchelewesha muda, akaanza kuzungusha nyonga zake taratibu huku mikono yake akitaka kupeleka usoni mwa Po. Usifike uchezea kifua tu, usije mpaka usoni. Ilikuwa ni sauti ya Po ikimwambia Beatrice, na alijua Beatrice anataka kumvua ile maski yake ya kininja. Beatrice aliendelea kukata mauno huku mikono yake sasa ikiwa imeelekezwa kwenye mto na akijaribu kuchukua kisu alichokuwa amekiweka. Po hakuweza kuelewa kwani alikuwa ameshanogewa na viuno vya Beatrice. Alikuwa gumia tu wazungu wake walipokaribia kutoka ndipo Beatrice alipofanikiwa kuchukua kisu. Oh baby, I'm coming. Jamani mpenzi, ndo nakuja. Beatrice alifanikiwa kuchukua kisu na kumkita nacho Po kifuani. You come from where? Unakuja kutoka wapi? Go to hell. Nenda kuzimu. Beatrice alifanikiwa kumuua Po. Alitoka pale kitandani kisha akamfunua sura. Alishtuka baada ya kumwona ni Po mfanyakazi wa getini. Mama yangu, Po. Kumbe wewe ndo ulikuwa unanipa vitisho hivyo vyote na Alichanganyikiwa Beatrice na alifungua bahasha aliyokuja nayo Po. Ndani yake kulikuwa na memory card ambayo ndio ilikuwa na video ya ngono aliyocheza na baba yake. Beatrice hakuchelewa, aliona bora aiweke kwenye simu yake ili apate uhakika je video itakuwepo. Oh, thank you God. Nilichokipanga nimefanikisha. Lakini Po hii video alinirekodi lini? Na kwa nini huenda nilivyokataa ndio akaamua kunifanyia hivi? Alikuwa akijiuliza maswali Beatrice mwenyewe. Beatrice alipotazama baadhi ya mafaili mengineyo kwenye ile memory card, alichoka baada ya kuona picha za utupu pamoja na baadhi ya video za ngono alizojirekodi mama yake pamoja na Po, mfanyakazi wa getini aliyemuua. He, ina maana mama alikuwa anatoka kimapenzi na Po? Alijikuta akijisemea mwenyewe. Basi Beatrice alipigwa na butwaa kwa kutoamini alichokiona, akaanza kujiuliza maswali mengi kichwani mwake. Ina maana baba ajui kama mama anatembea na Po? Beatrice aliona huku kwake ndio utakao kuwa msaada wa kujinasua na mauaji yale. Alichokifanya, alitoka nje kisha alimchukulia mhudumu kwa pale mapokezi, akamwona amepitiwa na usingizi. Alirudi ndani kisha akaitoa maiti ya Po pale kitandani, akaiweka chini ya uvungu wa kitanda. Baada ya hapo akatoa lile shuka lenye damu na kuchukua shuka jingine akalitandika. Baada ya kumaliza alielekea bafuni akanawa mikono yake kisha akachukua simu yake pamoja na ya Po. Baada ya Beatrice kumaliza kufanya yote hayo akanyata, kisha alifanikiwa kutoka pale kwenye loji bila mhudumu kumuona. Alitoka akaingia kwenye gari kisha akachukua simu ya Po akaanza kuitafuta namba mama yake, na alipoiona akamtumia ujumbe unaosema hivi: Baby, njoo hapa Gayoma Guest, maana nimekumisi kweli yani. Beatrice aliweza kufanya hivyo kwa sababu alijua lazima mama yake ataenda tu kwenye ile guest. Jamani kibenti changu, naona umechoka kufanya mapenzi na mimi nyumbani. Basi sawa, nipe dakika 5 nitakuwa hapo, alijibu mama yake Beatrice bila kujua alikuwa ana chat na binti. Okay, usichelewe basi.
Alijibu tena Beatrice. Beatrice alipomaliza kumpigia simu mama yake alikuwa amebana sehemu akishuhudia mchezo mzima. Kweli baada ya dakika 15 alizosema mama yake Beatrice alikuwa ameshawasili pale getini. Ehe, mama yule anaenda. Beatrice alinyanyua simu yake na kuwatumia taarifa maskari kwa namba yake ngeni. Habari, mimi ni msamaria mwema. Nimetoa taarifa kuna tukio la mauaji yametokea Ngoyoma Guest chumba namba 4. Askari kupata ujumbe huo ilibidi wachomoke fasta kuelekea eneo la tukio. Wewe, mbona lala sana? Ilikuwa ni sauti ya mama yake Beatrice ikimwamsha mhudumu pale mapokezi. Mama Beatrice alikuwa akifahamiana naye kwa sababu ni guest anayopendelea kuingia napo. Ha, boss lady. Alishtuka sana mhudumu wa pale guest kwa kuwa alijua vyovyote vile mama yule amekuja kufumania. Mama, mbona upo hapa? Kwani umewasiliana na mheshimiwa? Aliuliza yule mhudumu. Jamani, nisingewasiliana naye ningekuwa hapa? Mama Beatrice alimjibu yule mhudumu na kisha akawa anaelekea kule chumba namba 4. Mhudumu kuona vile ilibidi achukue simu na kutuma ujumbe kwa Paul. Kaka, mtoe demu wako, kimenuka, mama mkubwa anakuja. Ule ujumbe uliweza kumfikia Beatrice kwani ndio alikuwa na simu ya Paul. Beatrice akamjibu, usijali, nimwambie aje ili ni mchane tuachane. We, mhudumu kuona vile alijua lazima kutawaka moto huko chumbani. Sawa, ila angalia msiuane tu mkanipa kesi kwenye ofisi yangu. Basi baada ya mamake kufika alienda mpaka kwenye chumba namba 4 alichoambiwa aende. Aliingia mpaka ndani lakini hakuweza kumkuta mchepuko wake Po. Sasa atakuwa wapi? Alijiuliza maswali mwenyewe. Ilibidi achukue simu yake na kumpigia simu, ikawa haipatikani. Kumbe Beatrice aliamua kuizima. Baada ya dakika chache wanakuja polisi wakiwa kwenye gari. Walifika pale na kisha walishuka wakaelekea moja kwa moja ndani. Naitwa Afande Dani, nahitaji nipeleke chumba namba 4 nikafanya uchunguzi, aliambiwa mhudumu wa gesti. Wakati yote hayo yakiendelea, Beatrice alikuwa nje akichungulia na kuyasikia. Polisi waliingia ndani na kisha wakabahatika kutoka na mwili wa Po. Wow, alijisemea Beatrice. Mama atakamatwa tu kwa kesi hii. Beatrice alishangaa, mbona mama yake anapeana mkono na askari bila kukamatwa? Kisha askari wakachukua mwili na kuuweka kwenye gari na kuondoka. Askari walipoondoka na kumwacha mama yake Beatrice akiwa amesimama, ghafla nyuma yake akatokea Po na kumkumbatia mama yake. Kisha wanamuaga mhudumu wa gesti na kuondoka zao. Beatrice akawa anajiuliza, yule ni nani? Jamani, mbona hii balaa tena? Po, si nimemuua kwa mikono yangu mimi? Beatrice baada ya kuona vile akapandwa na uchizi. Kumbe Beatrice hakumuua Po bali alimuua pacha wake na Po aitwaye Peter. Ilikuwa hivi. Siku moja baada ya Po kupewa memory card, pacha wake na Po aitwaye Peter alichukua simu ya kaka yake ambaye ni Po kwa lengo la kutuma ujumbe. Ghafla alipotazama simu ya kwenye video aliona video ya Beatrice na alichokifanya alijirusha kwenye simu yake bila kakake mwenyewe kujua. Hakuweza kurusha video hiyo tu bali alirusha mpaka video za kaka yake akiwa anafanya mapenzi na bosi wake ambaye ni mama yake na Beatrice. Kaka mkubwa anafaidi? Ah, sio kwa mzigo wa aisee. Alikuwa akijisemea moyoni Peter pindi alipokuwa akirusha video zile. We, hebu nipe simu yangu. Unatuma SMS mwaka mzima bana? Po alimwambia mdogo wake Peter. Baada ya Peter kupata video ile ya Beatrice ndipo alipomtumia ujumbe akihitaji pesa au penzi lake. Hakuwa Po. Upo hapo ndugu msikilizaji? Po hakuweza kutaka kufanya hivyo. Alitaka kumpata Beatrice kwa njia nyingine kabisa, lakini kwa kupitia ile video yake, na hakuwa na haraka na yeye, kwani alijua fika bosi wake atakapojua basi itakuwa ni msara kweli kweli. Mama yake na Beatrice alikuwa anafahamu namba mbili za simu za Po. Hivyo alivyokuwa akichat na namba ya kwanza ilikuwa ni ya Peter na namba ya pili ilikuwa ni ya Po. Hakuna mtu hata mmoja aliyeweza kufahamu kama Po ana pacha wake. Si mama Beatrice, baba Beatrice wala Beatrice mwenyewe. Po na Peter walikuwa hawahitajiki kufahamika kwa sababu kujitengenezea mazingira ya kufanya mapenzi na msichana mmoja pasipo msichana huyo kujua. Kosa alilofanya Beatrice ni kuzima simu ya Po baada ya kuona mama yake ameshafika gesti.
Sasa mama yake Beatrice baada ya kufika na kuingia kwenye chumba namba 4 na kutomuona Paul, ilibidi apige simu yake. Alivyoona haipatikani akakumbuka na namba nyingine. We, uko wapi? Mimi nimekuja hapa Ngoyoma Guest, umeniambia nije sijakukuta. Ndipo Paul ilibidi kuwahi haraka kwani alijua Peter amemuita mama mkubwa akamgonge. Paul alipofika alipitia mlango wa nyuma ambapo kulikuwa kuna garden ya maua. Hakuna mtu yoyote ambaye angeweza kumwona. Alipofika alimkuta mama yake Beatrice akiwa ameshatoka chumbani ameketi zake nyuma ya garden. Muda huo huo na askari waliwasili wakaingia na kuelekea chumba nambari 4 na kufanya upekuzi wao na kuikuta maiti ikiwa uvunguni mwa kitanda. Walivyoingia hawakumkuta mtu kwani Mama Beatrice alikuwa ameshatoka mule ndani na kwenda nyuma kwenye garden. Kitendo cha Mama Beatrice kumpa mkono askari ni kutokana na kufahamiana naye tu. Mama Beatrice hakuweza kuiona ile maiti kwa kuwa ilikwisha funikwa. Hata Paul na yule mhudumu hawakuweza kuitambua, walijua ni mteja tu aliyefariki. Ila askari alimuomba yule mhudumu ikifika kesho afike kituo cha polisi akaitambua ile maiti na kutoa maelezo vizuri. Huo ni mwisho wa part 1 ya simulizi yetu nzuri Ficha Sura Yangu. Kumbuka mtunzi wa simulizi hii ni Chris Casey na anasema ni wadokeze tu ilivyokuwa mbeleni, yaani kitakachotokea ndani ya part 2 ya simulizi hii Ficha Sura Yangu. Beatrice alitoka na kwenda mochwari kupata uhakika aliyemuua ni nani. Samahani, nimekuja kuangalia mwili wa mfanyakazi wetu wa getini, alisema Beatrice. Na alipofika hospitali, Beatrice aliweza kushangaa baada ya kumwona aliyemuua ni Paul. Akawa bado anajiuliza yule aliyefanana na Paul ni nani? Hakuweza kupata jibu. Kwa upande wa Paul alitaka kufuatilia kifo cha mdogo wake aliyemuua ni nani. Hivyo kipindi chote hakuendelea kufanya kazi getini kwa mama Beatrice na aliomba safari kwa kudanganya mama yake anaumwa. Hivyo toka safiri Beatrice hakuweza kumwona. Paul alifanya hivyo ili kupata muda tu wa kufuatilia mauaji wa mdogo wake. Alikuja kugundua Beatrice ndiye aliyefanya mauaji yale baada ya kwenda kwenye mtandao wa simu na kutazama chati za mwisho alizofanya mdogo wake. Ina maana Beatrice ndo kamuua mdogo wangu? Simulizi hii itaendelea ndani ya part 2 jinsi Paul alivyoweza kulipiza kisasi cha mauaji ya mdogo wake. Pia tutaweza kuona jinsi gani Beatrice ataweza kuilea mimba aliyopewa na baba yake pasipo mama yake kufahamu. Naam, ni mwisho wa part 1. Mtunzi ni Chris Casey na unaweza kuwasiliana naye kwa nambari ya simu 0673025050. Hapa ni Simulizi Mix Entertainment na unaweza kuwasiliana nasi kwa nambari yetu ya simu 0677062012 na usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix.